Karibu sana mwana Azam FC TV kwenye kipindi chako pendwa cha Azam FC TV, na ni hapa hapa Azam Sports 1 HD ya Azam TV. Tuliokuwa nayo kwenye kibubu chetu hii leo, tunakuletea programu maalum ya maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025, yani pre-season ya timu bora zaidi Tanzania.
Coach, mambo vipi?
Poa.
Poa. You became so much.
Yeah, It's normal.
Too much eating.
But I need just 2 weeks to Yeah, to reduce.
2 weeks. To reduce.
Maandalizi haya ya kujiweka sawa kwa ajili ya msimu mpya yameanza kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi, yataendelea Zanzibar na kisha kumalizikia Morocco.
Monte, monte, monte les hanches. Ouais, bouge plus, bouge plus. Monte, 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 monte. 25 secondes là.
Alhamisi ya tarehe 4 Julai 2024, kikosi cha kocha Dabo kimeanza pre-season yake. Kwanza ilikuwa lazima kufanya vipimo vya utimamu wa miili kwa wachezaji. Kikosi chetu cha Wanalambalamba FC kimewasili katika viunga vya Azam Complex Chamazi. Lengo kubwa la kipengele hiki ni kujua baada ya mapumziko, wachezaji wakiwa kwenye mapumziko kwa takriban mwezi mmoja wamerejea kambini wakiwa na hali gani.
Una vez, tres veces.
Okay.
El mismo.
Same tres.
Las mismas piernas. Vale. Esto. Suelto.
Huyu hapa mtaalamu wa mazoezi ya viungo, yani fitness coach, akizungumzia umuhimu wa vipimo hivyo na kutuelezea mpango kazi wa pre-season.
Mambo vipi?
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Niambie mwanangu.
Sawa.
Okay, Jean Lola, we have resumed as normal. Our season as is now. We are making up our season. After the players coming back from holiday, how fit they are? How have they changed their shape? Are they in good shape, or they are distorted that you need to start afresh?
Yeah, no. So during holidays, they received a program, of course, to do don't say to do nothing. And so you started yesterday with some functional tests. It's mean to do like a profile of the players. So after that, of course, we know, and this morning also we did an aerobic test, and they are well, but I know they are not 100% fit. It's normal. It's the first day of the new season, but next season, the next weeks, each next week they will be better. So they will increase their fitness.
So it's all down to fitness, physical fitness, maybe injuries and things like that. Because last season the problem was injuries.
Yeah, last season some players have, but it's about big injuries or and with contact. So with contact you can do nothing. So of course, sometimes you are lucky, sometimes you are not lucky with this kind of injuries. And so we try to manage. Some players are against some injuries, so they didn't do some tests, or they stay with the physios, and they will come with the others, with the collective session later. And for the others, exactly like I told you, we do like a profile, so like that you can know, okay, this player have more risk than the others, so maybe you can manage. And also for them, they must understand, they must work before training, After training, it's like an invisible work. It's not only on the field, it's all around. And they must, some of them, especially the new players, because the others, they know them now, they know us, sorry. So they must to understand that, but they will be ready.
They'll be ready. How long? We'll know later. For the first week of the pre-season, what is the most important thing to players?
For the first week, it's just about the volume. Okay, so aerobic things and to maintain the fitness. So it's about so technical things, is a long running, this kind to, it's like a base, the base of the pyramid. Okay, so first week is the base of the pyramid, all these kind of things. Then we decrease the volume and we increase the intensity.
So intensity starting from next week.
Not next week, not yet. We have more sessions because we will do double sessions. But in Morocco during our stage, it will be hard, and it's our goal. They must work hard because we have a lot of objective, but of aim. We want to be champions. We want to go to the group stage of the Champions League. So the player must to be ready to play this kind of game. So they will be ready, and in Morocco, in your stage. So you will see it will be hard. You will see.
Simply, we are making up a machine.
Yeah, they will. Don't worry.
Compared to last season, when the league caught up, the intensity slowed down a little bit. Yes, we can understand that we had very small squad because many, many players were injured. But can we or may we expect more intensity this season?
Yeah, we hope. We hope after it's how we train. So the player must to follow. But last season it was complicated because finally we play the last 4 months, some 4 months is with 15 players. So we manage a lot, and finally you success our goal to finish in Champions League and to win to into the final of the cup. We don't win, but that it's another thing. So and yes, it's like that. So we try to manage the things, and I hope they will be ready for this kind of big, big game.
So simply, we can say that in Morocco, they are going to be dead.
Yeah, definitely, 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 my friend. 3 sessions by days. Definitely, you will see.
But it's too, too hot there. This, especially this time of the year, it's too hot. Would they generate that enough energy to keep up with your programs?
Yeah, we know that, so we will adapt because, for example, when we train triple, one session is early in the morning, second session it will be in the gym, and the last session of the day will be the evening. So about the weather, it will be okay. We manage that. And after sometimes we want them suffer during the afternoon or with the sun, because sometimes we can play at 1 or 2 p.m. So you cannot ask the referee and the league, oh no, we don't want, we prefer to play at 8 p.m. It's better for us. No, son. So no. So they must to be ready and they must to support this workload and this weather. So they must to be ready for all kind of situation because we don't know.
So far, how do they respond? What's the response?
Of the players?
The players, yes, to the sessions.
Simple. I want their body must to be tired. Their body must be tired to support the work, our workload, to understand how we work. After, they will be able to repeat the effort.
Thank you.
You're welcome. Karibu.
Katika kujiweka sawa kwa ajili ya msimu mpya, kocha la ushindi Yusuf Dabo ameanza kamili kamili kukinoa kikosi chake. Kocha Dabo amezungumzia mtiririko mzima wa maandalizi haya ya msimu mpya. Kumbuka ni project inayoendelea.
Oh, we have Program for 6 weeks to prepare our team. So we resumed the training yesterday with some test coordination at the gym, and today it was our first session in the pitch. And we continue to train here at Chamazi since until Tuesday. We go after to Zanzibar for 5 days, and after Zanzibar we will travel to Morocco for 2 weeks. And between today until 3rd July, we will have 4 matches, friendly game. And on August the same, we have some matches before the Community Shields. Okay, this season it will be very hard because we have a big ambition. So we need just to stay focused on the pitch, to work well and hard to achieve our target. They collaborate well. Even some moment it was very, very hard for them. But like I told them before, it's a difficult period for them, for us, because it's a moment to prepare our season. So they need just to have the good mindset. Even some moment it will be difficult. They need to try to grow up under difficulties, because when the situation it's easy, everybody can be good. But the moment we need to progress, it's when the moment is very, very difficult. It's why since today we have a difficult training session. But like I said before, they collaborate well, and it's the kind of mindset I want to see for them.
Help your head before the receive and when you give the ball. Take the information of your movement of your teammate.
E bwana, ukisikia la mgambo ujue kuwa kuna jambo. Azam hivi karibuni kuna jambo letu. Nawaambiaje? Andaa sasa hela yako, mtoko uko tayari. Hizo jezi ni kiboko kwa zilivyokuwa nzuri.
Katika hatua nyingine, timu ya masoko ya klabu ya Azam FC ikiongozwa na meneja wa masoko Tunga Ali ipo kwenye maadhimisho ya sherehe za maonyesho ya Sabasaba.
Na sisi idara ya masoko ya klabu ya Azam FC tumejikita hapa katika kuhakikisha kwamba tunauza nembo ya klabu ya Azam FC, lakini pia tunasajili fans wa klabu ya Azam FC. Kama mlivyoona miezi mitatu iliyopita tulizindua kadi za mashabiki wa klabu ya Azam FC ambazo lengo ni kuhakikisha kwamba tunasajili fans wengi wa klabu ya Azam FC. Ukiangalia mitandao yetu ya kijamii mtaona matangazo yetu ya jezi yameanza kutoka, jinsi gani jezi zinavyotengenezwa, mchanganyiko wake ule wakala umeanza kuonekana. Lengo ni kuwafanya fans wa klabu ya Azam FC waweze kujiandaa na msimu wa 2024 2025. Hii inamaanisha nini? Tulikuja na mtoko wa taifa, tukaja na mtoko wa bara la Afrika, sasa tunakwenda na mtoko wa ulimwengu. Tunasema hatari zaidi.
Timu hii ya masoko ikiwa kwenye ziara kuitangaza nembo ya Azam FC ilitembelea mabanda kadhaa yenye bidhaa zote za Azam. Huyu ni Zungu wa Buza, mwanafamilia wa Azam FC, akitupitisha kwenye mabanda ya Azam na kupiga mastori na wapenzi wa bidhaa za Azam katika kuipaisha juu kabisa nembo ya Azam kwa ujumla. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Tuko katika banda la Official Bakhresa Group, banda la Azam, banda ambalo limekusanya bidhaa nyingi kabisa ambazo zinatokana na Bakhresa ama zinatengenezwa na Bakhresa. Na hapa nipo katika sehemu ya biskuti, ni miongoni mwa bidhaa bora kabisa ambayo inapatikana Tanzania, bidhaa ya Bakhresa. Niko na marketing manager wa Azam Biskuti kutoka Kipawa, Dar es Salaam. Wito unauonaje wa watoto na wazazi wao Katika banda letu la Sabasaba.
Bwana, kwanza nishukuru serikali kwa maonyesho haya Sabasaba kwa mwaka huu wa maonyesho ya 48, na kama Azam Biskuti kwa sisi ni fursa kuonesha bidhaa zetu ambazo watu wengi walikuwa hawazijui, na leo hii tumeonyesha kwa bidhaa za aina 14. Kwa hiyo bidhaa zote hizi leo hii wateja wetu wapata nafasi kuziona na kuzijua na kuzitesti, na wametoa maoni yao mazuri sana, na sisi kama kampuni tunashukuru kwa sababu unapotoa bidhaa kwa kuwalenga wateja wako na wakashukuru na wakapenda kile ambacho umekifanya, maana yake kinatupa nafasi ya kuendeleza kukuza ujuzi, kukuza ubunifu, ili kesho wateja wetu waweze kuenjoy zaidi.
Oh, bwana, na ndugu yangu bwana mzungu mwenzangu amekuja na mama yake katika banda letu la Azam. Mama, habari?
Salama kwema.
Kwema, naona umekuja na mdogo wangu hapa, mzungu mwenzangu. Anaitwa nani mdogo wangu?
Credo Bay.
Okay, anatokea wapi?
Anatokea Yombo.
Amemuona zungu mwenzie?
Amemuona.
Haya, niambie katika banda letu ambalo umetembelea leo, banda letu la Azam, banda letu la Official Bakhresa Group, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi? Kwa sababu tuna bidhaa nyingi, tuna ving'amuzi, tuna jezi za Azam, tuna Bagamoyo Sugar, sukari yetu bora kabisa, tuna Azam biskuti, tuna vinywaji vyetu. Nini ambacho kimekuvutia zaidi mamangu?
Mi nimevutiwa na Azam biskuti, nimevutiwa na unga wa Azam kwa sababu mimi ni mama na ni mpishi. Kwa hiyo nimevutiwa na unga wao mzuri wa Azam Bakhresa kwa ajili ya vitafunio vya watoto wangu nyumbani. Na pia biskuti una watoto kama hawa, kwa hiyo nimevutiwa.
Mambo
Poa.
mzima?
Zima.
Unaitwa nani?
Ledo.
Nani?
Ledo.
Edo, umeniona zungu?
Umemuona?
Aya, asante sana. Chukua tano. Oh, niko na dogo bwana hapa, naye amekuja kututembelea katika banda letu la Azam FC. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Wachezaji wako wa Azam FC unawaambia nini kwanza? Kwanza nitajie wachezaji kama watatu, wanne, watano wa Azam FC ambao unawajua na unaowapenda.
Idi Nado, kuna Idi Nado, kuna Kipre Junior, kuna Faisal Salum Abdalla,
Bado niongeze hapo wengine. We ni mshabiki, unajua Azam, unafuatilia Azam.
Muhammad Mustafa,
Naam.
Pasco Msindo,
Ehe.
Fuentes Mendoza
Sawa sawa. Mohamed Mustafa hapo umemtaja. Mohamed Mustafa bwana, kwani anacheza namba ngapi bwana pale Azam?
ni goalkeeper.
Hapa sasa nilipo niko katika sekta ya vimiminikwa, yani soda, juice na kila kitu ambacho kinapatikana na Bakhresa Group, ndipo nipo hapa. Niko na meneja masoko wa vinywaji ambavyo tunajua kiwanda chetu kiko Mwandege kule. Kwa hiyo meneja masoko atatueleza naye mawili matatu kuhusu vinywaji na alkadhalika. Meneja, karibu.
Asante. Jina langu naitwa Victor Cuthbert Ngala, ni meneja masoko katika kiwanda cha Azam Soda kule Mwandege. Katika mwavuli wa Bakhresa Food Products Limited, yani BFPL, tuna makampuni takriban 6 ambayo yanajitegemea katika uzalishaji. Makampuni haya ndiyo yanaidhamini timu yetu ya Azam FC na kuifanya timu yetu iwe mstari wa mbele katika ligi ya Tanzania. Na katika makampuni yetu haya tunafanya manufacturing ya bidhaa mbalimbali kama bidhaa za soda, bidhaa za juices, bidhaa za biscuits na bidhaa za maji. Tunafanya hivi katika uwekezaji mkubwa wa ubora